Kuna kitu ambacho Mungu leo anataka kuzungumza na maisha yako, lakini pia na maisha yangu mimi. Na wakati naendelea kuzungumza utakuwa unaelewa, utakuwa unajua ni wapi ambapo unahitaji kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninyoshie mkono namna hii. Hiyo kitu ambayo ndio ilikuwa inamsumbua sana Beni. Unajua mhubiri anapoona anasema Bwana Yesu asifiwe, watu waitikia, anaona kama hawapo. Amen. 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 Ukiona mhubiri anasema mara nyingi nyingi Bwana Yesu asifiwe, maana yake huitikii. Amina. Twende tukasome katika andiko Kutoka. Peni maiki mago pale. Mbona hujanipa maiki? Okay. Kutoka 19. Nataka nifundishe kwa taratibu sana. Nitakuwa nahubiri na kufundisha. Kwa hiyo kama
Amen. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 19, nami nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri,
mwezi wa tatu baada ya kutoka wana Israeli katika nchi ya Misri,
siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa.
Ndio.
Israeli wakapiga kambi huko wakikabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Ndio.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwa dunia yote pia na mali yangu. Tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mstari wa 6 na mwisho. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanzia ule mstari wa 5 hapo ndipo palipo na ujumbe wangu. Anasema, sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, sio mtatii tu, kweli kweli. Amen. Na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote. Bwana Yesu asifiwe. Makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara zote Mungu anapomwita mtu ana makusudi naye. Najua wale waandishi wanataka kujua, mbona asemi kichwa cha habari, umeagana nini na Mungu? Kuna maagano gani uliofanya na Mungu? Umeagana nini na Mungu? Yako maagano, au unaweza kusema yako maagano niliyoagana na Mungu, kwa sababu Mungu hakukuita bure. Ukimaliza kuandika nitaendelea. Nimesema mara zote Mungu anapomwita mtu lazima ana makusudi naye. Na ili atimize yale makusudi ambayo Mungu amemwitia, ni lazima afanye naye maagano.
Amen.
Sijui kama mmenielewa. Nimesema hivi, mara zote Mungu anapomwita mtu ana makusudi naye katika maisha yake. Yaani wewe ulipookoka, Mungu alikuwa na makusudi na wewe. Hakukuokoa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi na maisha yako, na ili yale makusudi yatimizwe ni lazima Mungu sasa afike hatua afanye maagano na wewe. Amina. Sijui kama watu mpo. Kama mpo nipungie mkono namna hii. Tunaona Mungu anaweka maagano na wana wa Israeli. Anasema mara baada tu ya kutoka Misri, maana hawa wana Israeli walikuwa Misri wakiteswa kwa miaka mingi kama 400 na kitu. Sasa Mungu anawatoa kule Misri, wanaiendea nchi ambayo Bwana aliwaahidi baba zao. Haleluya. Anasema walipofika jangwani katika ule mlima wa Sinai, Mungu anamwita Musa, anaanza kumpa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kumbuka, mimi ndio niliyekutoa wapi? Huwa mara zote Mungu hupenda kumkumbusha mtu. Sijui kama tupo. Mara zote Mungu hupenda kumkumbusha mtu kwamba kumbuka nilipokutoa. Kuna mahali Bwana alikutoa. Haleluya. Sasa anamwambia Musa, nenda ukawaambie wana Israeli wakumbuke mahali nilipowatoa. Nimewatoa katika nchi ya utumwa, nimewatoa katika nchi ya mateso. Kuna mahali nawapeleka kwenye maziwa na asali, lakini lazima tukae chini tufanye maagano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, nenda kawaambie watakaposikia sauti yangu na kuitii, hapo ndipo watakuwa tunu kwangu. Hebu soma huo mstari wa 6 usikilize vizuri.
Mstari wa 6, nanyi mtakuwa kwangu.
Haleluya.
Mstari wa 5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu
Anasema sasa basi, anasema ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli.
kweli kweli na kulishika agano langu.
Kuna kutii sauti lakini sio kweli.
Ndiyo. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kuitii sauti lakini sio kweli, na kuna kuitii sauti kweli lakini kuna kweli kweli. Unajua unaposoma Biblia lazima uangalie kwamba ilikuwa na maana gani. Anasema hivi, kama mtaitii sauti yangu kweli kweli, aha,
Na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu.
na kulishika agano langu, hai weka besi, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu.
Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
Anasema hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
kuliko makabila yote ya watu.
kuliko makabila yote ya watu,
Maana dunia yote pia ni mali yangu.
maana dunia yote ni mali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Pale amesema mkilishika agano langu. Ni mstari wa ngapi?
Mstari wa 5.
Soma. Weka nani, usiweke hiyo hai. Hiyo inafanya hiyo iondoe. Weka bezi, tulie mic.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu.
Aha. Hapo. Anasema kama mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia Musa aende waambie wana wa Israeli kwamba mnaiendea nchi ya maziwa na asali, lakini lazima tukae mahali tufanye maagano. Haleluya. Wakati unatoka Misri, kuna mahali Bwana alifanya maagano na wewe, na hata mwenyewe ulisema kwa kinywa chako ya kwamba Bwana nitakutumikia. Hayo ni maagano Mungu aliandika. Haleluya. Na kwa nini hakuacha watu hawa Nielewe? Unaona tabasamu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtakapoisikia sauti yangu na kuitii, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Mungu anaongea na taifa la Israeli. Hapa anaongea na taifa la Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende taratibu. Natamani leo nikueleweshe kwamba Mungu si wa kiholela holela. Mungu huweka mkataba. Unapovunja mkataba, maana umevunja sheria. Na unapovunja sheria lazima uingie lock up. Haleluya. Mungu akawaambia Wanaisraeli, hamtatembea kawaida, lazima tuweke mkataba. Yaani tule mkataba mimi na wewe, mimi na nyinyi, ili mnapotembea mtembee kufuatana na ule mkataba unaongea nini juu ya maisha yenu. Na ili uweze kufika mahali lazima utembee kwa kanuni. Kanuni ndiyo zinazomuongoza mtu. Haleluya. Na kadri tunavyoendelea utakuwa unaona. Nimeandika nikasema, kwa nini Mungu anaweka agano kabla hawajafika Kanaani? Na tunaona anaweka agano, manake wangetembea hapa nyuma kiholela holela. Aliweka maagano nao mapema ili watembee katika makubaliano. Haleluya. Mungu aliweka maagano mapema ili watembee katika yale maagano, maana maagano ni makubaliano. Lakini anasema haya makubaliano yalikuwa ni haya. Tutasoma Kutoka. Hapa ninaongea habari za wana wa Israeli wakati wakisafiri kwenda katika nchi ya Kanaani, wakitoka katika utumwa, walianza kutembea katika makubaliano, walianza kutembea katika mkataba, walianza kutembea katika maagano. Haleluya! Lazima tunapokuja kwa Yesu, lazima kuwe na makubaliano kati ya mtu na Mungu. Hauwezi ukatembea kiholela, hauwezi ukatembea vile unavyotaka. Lazima umekula, kuna mkataba ambao ulikaa ukasema, Bwana, nimeamua kuokoka. Okay, na kama umeamua kuokoka kuna mkataba saini. Nisomee Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 17.
20 Kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Hayo ndio huo ndio mkataba ambao taifa la Israeli waliosaini.
Na mtasoma katika jina la Yesu. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akaanza kusema nao,
mimi ni Bwana Mungu wako
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Anajieleza kwamba mimi nimekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine. Subiri, twende taratibu. Katika mkataba, kanuni ya kwanza ni usiwe na miungu.
Mingine.
Huo ni mkataba wa kwanza unaanza. Ndiyo, twende.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Anasema tena usijifanyie sanamu ya kuchonga, mkataba wa pili.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
Wala mfano wa kitu chochote kiliko juu mbinguni, wala chini ya jua,
wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini. Mkataba namba 2 ni mrefu. Hebu urudie kusoma mkataba namba 2.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu, wala kilicho chini duniani, wala.
wala kilicho chini duniani wala kilichoko majini chini ya dunia.
Haleluya. Tutaenda taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Anawapa mkataba. Hakuambia tu tufanye maagano akaishia hapo. Akaanza kuambia kanuni watakazotembea nazo. Anasema cha kwanza, usiabudu miungu mwingine yeyote, maana mimi ni Mungu niliyejitambulisha kwako na nikakutoa Misri. Haleluya. Kuna Mungu aliyekutoa katika dhambi, kuna Mungu aliyekutoa katika matatizo. Huyo Mungu ndiye anajitambulisha leo ya kwamba utatembea na mimi kwa mtindo huu.
Yes.
Inawezekana isiwe sanamu kama sanamu, lakini kuna sanamu umeichonga, umeiweka ndani yako. Mungu anasema, anatukumbusha, anasema tukumbushane mkataba wetu. Wakati unaokoka kuna mkataba tuliweka. Mungu aliweka mkataba na wewe. Mungu aliweka mkataba na maisha yako. Wewe usije ukajiona umekaa hapa unaishi kwa muda mrefu, mtoto miaka 8 anakufa. Unaishi kwa makubaliano mpendwa.
Amen.
Na hayo makubaliano leo ameamua kutukumbusha kwamba mmetembea kiholela holela. Ngoja niwaambie, nilitembea na Wanaisraeli kwa mkataba na nyinyi nimetembea na nyinyi kwa mkataba, maana neno hili ni la kwetu pia.
Yes.
Haleluya! Na haya makubaliano na sisi tunatakiwa tutembee nayo.
Amen. Amen.
Kuna sanamu gani ambayo umeichonga ndani ya moyo wako na hiyo ndio unaiabudu? Lambert, naomba usilale hapa. Kulala ni tabia chafu mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna sanamu gani? Unajua, alijua hawa Wanaisraeli lazima mbele ya safari watanigeuka. Lazima uweke mkataba, maana ule mkataba ndio ushahidi. Sasa Mungu anasema nilipowaita kama wana makimbilio, kama mtu mmoja mmoja binafsi aliponiita mimi Mungu aliweka mkataba na mimi, akaniambia Mwasulama, nikasema ndio. Umeamua kuokoka? Sasa nimeamua kuokoka. Akasema utatembea katika mkataba huu. Na mkataba huo ananiambia kwamba cha kwanza nisiabudu Mungu mwingine.
Yes.
Maana nini? Kuna miungu mingine. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Unajua, ngoja nikwambie Mzee John bwana, unajua usitukwaze kulala mbele hapa. Mara nyingi unalala sana. Si roho nalala na kesha sijui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapewa ule mkataba uliusoma vizuri. Maana ulipoamua kuokoka, uliamua, ulimaanisha. Na ukapewa mkataba. Maana huu ni mwongozo wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kanuni hazijabadilika. Huu ni mwongozo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio kanuni yetu. Tunaweza tukasema ni ile ambayo wanasema ni katiba. Hii ndio katiba ya waenda mbinguni. Anasema hivi, usiabudu miungu wengine. Ukitaka kuja huku, Mwalongo anasema ukitaka kuja kwenye ufalme huku kuna maelezo yake. Sasa maelezo yake anasema usiabudu miungu wengine. Ni Mungu gani unayemwabudu? Unaweza usichonge sanamu kama wale wenzetu.
Chukiao.
Hata anasema hivi, msipofanya hivyo maanake nitawapatiliza kizazi cha ngapi? Cha watu gani? Manake unapofuata yale makubaliano, wewe umebarikiwa, wewe ndio mtu unayempenda. Lakini unapokiuka yale makubaliano, manake wewe unageuka, unakuwa ni chuki mbele za Mungu.
Nami na warehemu maelfu na maelfu
Nami na warehemu maelfu na maelfu wa akina nani?
wanipendao na kuzishika amri zangu.
Wanipendao na kushika maagano yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kidogo. Anasema na wapenda wale wanipendao. Watu wengine wanasema Mungu hana upendeleo. Ni kweli Mungu hana upendeleo, lakini Mungu ni wa haki. Mungu angalia mkataba wake unasema nini? Haleluya. Mkataba wake na wewe unasema nini? Mungu anasema na wapenda wanipendao, na anasema atabariki kizazi cha kwanza hadi kizazi cha ngapi? Cha nne, cha wanipendao. Kinyume chake, unapokosa kwenda na mkataba, manake unaenda unakuwa laana. Wapendwa, na ndio maana leo tumekuwa tukiomba sana, na ndio maana leo tumekuwa tukimlilia sana Mungu atufanikishe. Mungu hamfanikishi mtu ambaye tayari amechonga sanamu yake. Wakati wa kuja wa ibada, yeye anachelewa, anaenda kwenye biashara zake kwanza. Wakati wa kukutana na Mungu hana nafasi kukutana na Mungu wake, bali ana kamungu kake kanaitwa biashara. Haleluya. Amekachonga kale kamungu kake, kamekaa pale.
Wa maagano. Umeagana nini na Mungu? Tuendelee.
Mstari wa 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu.
Mkataba mwingine huo. Anasema usilitaje, kama unaandika andika, hiyo ni mikataba unaweka na yeye na Mungu. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Hapo nataka leo niseme sana. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Malizia kwa sentensi.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Hebu tuangalie, tunalitajeje bure jina la Mungu? Umeiba, sijaiba, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Kuna watu wanaapa haki ya Mungu hawaoni shida, lakini Mungu mkataba wake anasema kweli yako na iwe ndio, hapana yako na iwe hapana. Lakini leo watu kusema haki ya Mungu, haki ya Mungu hawaoni shida, ni dhambi. Mkataba unasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Mtu akisema umechukua hiki kitu, mwambie sijachukua, ishia hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ukisema haki ya Mungu, hakuna hata unywele utakaogeuka uthibitishe kwamba hujafanya hicho kitu. Lakini pia kuna kulitaja jina la Bwana Mungu wako. Maana anasemaje? Maana
Anasema maana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Maana yake kwamba kwa kutaja jina haki ya Mungu sijafanya, sio kwamba utahesabiwa nani haki. Kweli unaijua wewe. Huwa mara nyingi napoongea na mtu namwambia hivi, mimi unaweza kanidanganya, lakini nafsi hauwezi kuidanganya. Kwa unaposema sijafanya, maana yake nafsi inaweka muhuri. Haleluya. Huna sababu ya kulitaja jina la Bwana Mungu wako, huo ni mkataba. Huo mkataba akamwambia Wanaisraeli, lakini leo wakati unaokoka Mungu aliweka mkataba na wewe. Endelee.
Mstari wa 8.
Ndio.
Ikumbuke siku ya Sabato
Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
uitakase. Siku sita fanya kazi,
Anasema siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote,
tenda mambo yako yote katika siku sita,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni alaye ndani ya malango yako.
Wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako lesbia, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni alaye ndani ya malango yako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba akaitakasa.
akaitakasa.
Haleluya. Siku ya saba ni ile ambayo kama kanisa tumeichagua kwamba hii ni siku ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Maana wengine wana maswali hapa tayari, ingekuwa ni Sunday school wangeanza kunyosha vidole kwamba Mungu, mchungaji, siku ya saba ni ipi? Siku ya saba ni ile ambayo mmekubaliana, kwa sababu chochote mkubalianacho Mungu anakaa katikati yenu, na anapokaa katikati yenu anayaheshimu yale makubaliano. Haleluya. Tunasali siku ya Jumapili kwa sababu ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Kwa tunaadhimisha ufufuo wa Yesu. Kwa ni siku yetu ambayo tumekubaliana kama Wakristo kwamba tutafanya kazi Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini Jumapili tutakwenda nyumbani kwa Bwana. Nao huo ni mkataba. Wakati unaokoka Mungu alisema fanya kazi siku saba, siku sita, lakini siku ya saba kaa nyumbani mwa Bwana. Sikiliza maagizo yangu, tulia niseme na wewe. Haleluya. Tunapokuja nyumbani, maana Wa Baba. Haya maneno ninayosema ni Baba mwenyewe anaongea ya kwamba wakati unaokoka tuliweka maagano. Sasa anakukumbusha, si kwamba anakuhukumu, anafikiri pengine umesahau. Siku ya kupumzika umeifanya siku ya kazi, badala ya kufanya kazi inageuka inakuwa laana. Mimi sielewi kwa nini watu wanasinzia kanisani, sielewagi. Huwa sielewagi kabisa. Maana mimi sio msinziaji wa kanisani. Hata nilipokuwa mshirika nilipiga marufuku kusinzia. Ni heri niamke nikanawe nirudi, maana hilo ni pepo. Na utakuta watu wanaosinzia ndio wale wameacha maagano. Shetani anataka sisikie yale ambayo Mungu aliagana naye. Mungu anasema alikupa siku moja kwa wiki. Kwanza ilitakiwa toka asubuhi tunashinda humu nyumbani, tunakula, tunaongea, tunasema na Baba, tunasifu. Lakini leo watu ukifika muda wanaangalia saa, umesahau maagano. Ili hapo siponipigia makofi, lakini nipeni. Ikifika Jumapili ni siku ambazo watu wanaenda kusalimia ndugu zao, wamesahau maagano. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuona siku ya Jumapili ndio siku unaenda kusalimia ndugu yako, ila siku ambazo unafanya kazi zako sio za kusalimia ndugu yako, manake humjui unayemtumikia. Maagano. Mungu aliweka mkataba na wewe, mbona unavunja mkataba? Umevunja mkataba, unafanya mambo unayoyataka. Nisomee Waebrania 8 mstari wa 8 hadi wa 12, tutaishia hapo kusoma neno na nitaenda kumalizia hapo.
Nitasoma kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 8 mpaka 12.
Ndiyo.
Na mtasoma katika jina la Yesu. Maana awalaumpo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Aha. Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao
Halitakuwa kama lile ambalo niliagana na baba zao
katika siku ile nilipowashika mikono yao
katika siku ile nilipowashika mikono yao
niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hukudumu kwenye agano langu.
Mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Hapo umesikia? Naomba rudia hapo. Usikilize, uache kusoma. Sikiliza anavyosoma.
Maana awalaumpo asema,
Aha.
angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Mstari uliokuwa unasoma wa mwisho uliomalizia hapo ndio nautaka.
halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
Kwa sababu anasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
Mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Mungu anasema leo, wala asemi na taifa la Israeli. Haleluya.
Amen.
Anasema na maisha yangu, anasema na maisha yako, kwa sababu kushika maagano yake naye hata kujali. Hujashika mkataba wake. Mungu anatembea katika mkataba, na ndio maana uko hivyo ulivyo. Wewe mwenyewe unajijua kwa nini uko hivyo, kwa sababu tembei katika mkataba. Tuendelee. Nilikuwa nataka usikie hayo maneno, kwa sababu hawakujali na mimi sikuwajali.
Mstari wa 10.
Si mnasemaga Mungu, unajua Mungu ni wa huruma. Sawa, ni wa huruma kwa mtu anayejihurumia. Mungu hawezi kuwa na huruma wakati wewe mwenyewe hujihurumii. Mimi siwezi kuwa na huruma na wewe wakati wewe mwenyewe hujihurumie, Edison. Haleluya. Lazima ujihurumie mwenyewe na mimi nikuhurumie. Sasa huyu tena nimemhurumia mwenyewe.
Agano na nyumba ya Israeli
Maana hili ndio agano ambalo ameagana na sisi.
baada ya siku zile, asema Bwana,
Baada ya siku zile, asema Bwana,
nitawapa sheria zangu katika nia zao.
nitawapa sheria. Sisi tumepewa sheria. Hili agano ni jipya. Haleluya.
Amen.
Tembea, unajua Mungu amesema mkataba, nisizini, nisiibe, nisiseme uongo, nisimsingizie mtu. Yaani hizo sheria ziko kwenye nia yako. Sijui kama mmeelewa. Maana agano la kwanza liliandikwa, zile sheria zilikuwa nje, lakini agano jipya sheria ziko ndani ya moyo wako. Unapotembea zimeandikwa kwenye vibao.
Na katika mioyo yao nitaziandika.
Umeona? Na katika mioyo yao. Hawa sasa naongea ni watu gani? Ni sisi. Sasa ametoka kwenye sheria kuzishika sheria. Maana watu wanasema mimi sio wa sheria, mimi sio wa sheria. Sheria ni zile zile, kanuni ni ile ile, kasoro imewekwa wapi? Ile iliwekwa katika ubao, ikawekwa kwenye sanduku, wakibeba lile sanduku. Lakini leo amegeuza zile zile sheria ambazo aliwaandikia wana Israeli, zimegeuzwa haleluya, zimewekwa ndani ya mioyo yetu. Alafu sisi ndo mbaya zaidi, maana kila mmoja anatembea na sheria yake. Afadhali unaweza kusema nimesahau mpaka niende madhabahuni nikaangalia kwenye sanduku. Hii unatembea nayo, unapoenda Kariakoo Toni unatembea nayo, unapoenda sijui kwenye gulio unatembea nayo, unapoenda kwenye kazi yako unatembea nayo. Unamdanganya bosi wako unatembea nayo, unasema uongo, ile sheria inatembea na wewe. Imeandikwa kwenye vibao vya mioyo. Huwa maneno haya hawayapendagi sana watu ulala. Nilisema leo pokea. Lakini wapendwa, huwezi kupokea kama hujatembea kwenye maagano. Tembea kwenye maagano. Tembea kwenye mkataba uliopewa. Tembea kwenye makubaliano. Kanisa lazima litembee kwenye makubaliano ya Yesu. Lazima tutembee katika maagano ambayo Mungu tuliagana nayo, na anasema yako ndani ya mioyo yetu. Utajitetea nini? Aha.
Nami nitakuwa Mungu kwao,
Anasema utakapotimiza zile sheria, Mungu ndipo ataonekana kuwa Mungu kwako,
nao watakuwa watu wangu.
na nyie mtakuwa watu wake.
Amen.
Asante. Yako maagano. Kuna maagano ambayo uliweka na Mungu. Ukasema yani mimi nikipata mchumba, yani nitamtumikia Mungu kweli. Nitamtumikia Mungu kweli. Yani Mungu, naomba mchumba, nitakutumikia. Umepata mchumba ndio kwanza umerelax, Mungu ameandika. Asante mama. Piga tu makofi. Ulipokuwa unaomba, uliweka vigezo, ukaweka mkataba na Mungu akasaini. Ninampenda Mungu akisaini, lazima angalie kwamba ni kweli. Unafika kwenye ndoa, unakuta ndoa haieleweki, kumbe ndoa imekuwa ni mwiba kwa sababu hujatimiza makubaliano. Ulimwahidi Mungu. Ukasema Mungu, yani siku nikipata mchumba ndio siku nitadeki kanisa. Hatukuoni ukideki. Yaani siku nikipata yani mchumba ndio nitasimama hata kwenye praise, umetoka na kwenye praise. Yaani siku nikipata mume mimi, yani nitakuwa wa kwanza kwenye maombi. Hatukuoni hata kwenye maombi. Yaani mimi nikipata mchumba nitakuwa wa kwanza kwa wamama, hatukuoni kwa wamama. Na Mungu akaliangalia agano. Aha,